Hapa leo tulikuwa ni sehemu ya kampeni ambayo tumekutana wananchi wa mitaa miwili, mtaa wa Mji Mpya ndani ya kata Saranga, lakini na mtaa wa Kimara B ndani ya kata Saranga. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wengi, takriban wananchi 400. Lakini mambo ambayo tumekuja kuzungumza, tumezungumza mambo ya maendeleo. Kwamba zipo changamoto nyingi ambazo tumeambiwa ambazo zipo ndani ya hii mitaa miwili. Moja ni miundombinu. Miundombinu, barabara nyingi huwa ni mbovu na hasa kipindi cha mvua hazipitiki kabisa. Lakini barabara hizi zinaenda sambamba na vivuko. Kuna vivuko zaidi ya vivuko vinne. Bahati wananchi wanajitahidi sana kuchanga wenyewe na kuona ni kwa kiasi gani serikali inaweza kuongeza nguvu kupitia manispaa yetu ya Ubungo. Lakini viko vivuko viwili vikubwa sana ambavyo vina changamoto sana. Moja ni kivuko kinachounganisha Kimara B na Mji Mpya, hii mitaa miwili, kinaitwa kivuko kwa Rama. Kuna hatua kubwa zimeshafanyika kwa manispaa yetu ya Ubungo na sasa wamefikia hatua ya manunuzi. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba wataenda spidi au wataenda kwa haraka ili kukamilisha hicho kituo. Lakini kuna eneo lingine hapa panaitwa kwa Doto, pia na yenyewe ni pana changamoto kubwa juu ya ili eneo. Kuna karavati pale ambayo yameshapatikana ambayo yanahitaji kuwekwa pale katika karavati. Lakini kuna changamoto pia eneo lile kwamba watu wanachimba sana mchanga. Hata watu wanapokuja, viongozi hao wanapokuja au wataalamu wetu wanapokuja kwa ajili ya kutatua eneo hili linakuwa ni gumu, kwa sababu upimaji ukianza leo, akija tena eneo limechimbika. Kwa hiyo vizuri kwanza serikali ya mtaa iendelee kuzuia watu wasifanye uchimbaji katika lile eneo ili hata vipimo vya kitaalamu vinafika viende sawa. Lakini yako mambo mengine mengi. Unajua kwenye jamii kuna kina mama na kuna vijana. Kwa upande wa kina mama tunaona wengi bado wana changamoto za mitaji kwa sababu wanajishughulisha na swala zima la mamalishe na shughuli nyingine ndogo ndogo za magenge na kadhalika. Kwa hiyo hata mitaji wanaohitaji sio fedha nyingi, lakini kuna mifumo ambayo tumeiweka sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi ya mikopo ya riba nafuu. Kwa sasa ilikuwa ipo mikopo hiyo, lakini ipo mikopo isiyo na riba kabisa ambayo inatoka kwa 10%. Serikali ya awamu ya tano kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitunga sheria ambayo ilileta mapato ghafi ya manispaa itoke 10% ya yale mapato ghafi, 4 ziende kwa kina mama, 4 kwa vijana na 2 kwa watu wenye ulemavu. Hii ilikuwa ni mpango mzuri na mpango mzuri na fedha hizi zimetoka, lakini unaweza kushangaa ndani ya jimbo hili la Kibamba ukiuliza vijana wanakuambia hela hawajapata, lakini ukiwauliza kina mama pia wanasema fedha hizi hawajapata. Lakini ni ukweli kwamba vikundi vimetoa hela, vimepewa hela. Sasa hatujui hivi vikundi ni vya nani, na ndio maana bado naendelea kuthibitisha kwamba inawezekana wenzetu wale ambao walipewa dhamana, kwa maana kwenye madiwani hawa na mbunge aliyekuwepo kwa miaka 10 alikuwa na ujanja labda, nahisi hapa kwamba inawezekana fedha zilikuwa zinatoka wanaelekeza katika njia wanazojua wao. Ndio maana leo watu wetu wao kwa muda mrefu bado wanatengeneza hasira kwa chama chao, lakini hata kwa serikali. Serikali sisi tunataka kuwaomba katika eneo hilo kwamba sasa tutakuja na njia nzuri sana. Si lazima niseme hapa, lakini tutaboresha njia nje ya vikundi peke yake, lakini tutaona jinsi gani mtu mmoja mmoja pia aweze kupata mkopo ili aweze kuwa na commitment yeye mwenyewe. Lakini tunao maeneo mengine ukiondoa hiyo ya fursa na mikopo, tuna changamoto pia za elimu. Elimu sio majengo tu, tuna majengo mengi chakavu ya muda mrefu ambayo yanahitaji ukarabati katika kwa maana ya miundombinu. Vyoo havikidhi, lakini pia leo unaweza kujua tuna sera ya elimu ya awali na elimu ya msingi, kila mtoto aende shule. Lakini watoto hao sasa kweli wanapelekwa shule, lakini shule zetu bado zimebaki ni zile zile. Unaweza ukaona sasa watoto wamekuwa wengi, madarasa hayatoshi, tumetenganisha mashule kuwa na shule mbili katika shule moja, lakini pia tumekutana na uhaba wa madarasa. Kwa hiyo mimi nafikiri kama mbunge na diwani wa kata hii akipatikana Edward Laizer, mimi naamini sasa tutasaidiana sana ndani ya manispaa yetu ya Ubungo kuona jinsi gani kwanza tunaongeza madarasa, lakini vile vile na vyoo vinakidhi watoto wetu ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko ambayo yanaweza kutokea. Tunaona mambo mengi na fursa nyingi ambazo zimeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-25. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kwa wananchi wote wa jimbo la Kibamba, nikisemea hapa katika hili eneo la Mji Mpya, kwamba kwa hapa kwenye eneo la Mwakajila kwamba tunakuja viongozi wenye utashi wa kweli.
Diwani sina shaka na diwani Edward Laizer hapa kwa kata hii ya Saranga, lakini na madiwani wengine wote watano wa kata nyingine. Lakini wanakuja na kiongozi wao au diwani kiongozi, mbunge Issa Jumanne Mtemvu. Na kuja na utashi wa kweli, nia ya kweli thabiti kumsaidia Mheshimiwa Magufuli. Mheshimiwa Magufuli kafanya mambo makubwa sana, hakuna asiyejua. Daktari Magufuli katika awamu ya 5 ametujengea barabara nyingi. Kajenga barabara hii inayoendelea sasa hivi ya kutoka Ubungo kwenda Kibaha kupitia hapa tulipo, barabara ya laini 8. Lakini vile vile amejenga barabara za ndani. Unaiona barabara ya kutoka Mbezi Mwisho kupitia Malamba mpaka Banana. Barabara ya kilomita nyingi tu, unaiona hiyo imeisha. Lakini kuna barabara zinazoendelea. Kuna barabara unaiona ya Mbezi kwenda Masana kupitia Goba. Lakini kuna barabara inayotakiwa kuendelea sasa hivi katika awamu ya pili, barabara kutoka Goba Center kupitia Chuo Kikuu cha Ardhi. Ile barabara na yenyewe inaweza kuisha muda wote. Lakini ipo mipango mingine ya barabara nyingi ambayo tutataka kuzililia, kuondoa misongamano. Barabara hiyo ile ambayo inaweza ikatokea njia panda ya shule Kibamba ikapita ndani kwenda Mpiji Magoe hadi Bunju. Ni barabara moja ipo chini ya TANROADS, ikiwekwa lami inaweza kuondoa foleni kubwa sana kwenye barabara kuu. Utakuwa unamtaka mtu anaenda Mbezi Beach bila kufika Mwenge au kufika Ubungo, atakuwa anaweza kufika Bagamoyo kwa kupitia njia ya ndani ya Mabwe, msitu wa Mabwe, kutokea Bunju B. Kwa hiyo yako mambo mengi sana. Kuna mambo ya afya. Nimesema juzi kwenye ufunguzi wangu wa jimbo, hii kata ya Saranga yenyewe ina zahanati moja ambayo miaka 10 iliyopita hii zahanati ilikuwa, leo tuna kituo cha afya kimoja, lakini ilikuwepo zahanati ambayo tulibadilisha miaka 10 kama 7 iliyopita. Lakini leo tunahitaji zahanati ziada. Zahanati ya upande wa huku chini ukishuka King'ongo kuelekea Kimara, lakini zahanati nyingine ipatikane upande wa juu wa barabara kule kwenye maeneo ya Ukombozi, mtaa wa Ukombozi na Mpakani na Saranga. Tukipata maeneo haya zahanati itapunguza watu wa katikati hawa wanaojaa au wa juu wanaokuja katikati. Watapata huduma za afya kule, lakini na hapa watu wa katikati watapata kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo yako mambo mengi sana.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oh, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu, na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi, hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.